Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Jesca Jonathan, jiandae. Mheshimiwa Mohamed Moni, jiandae Regina Ndege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye Wizara ya Afya. Awali ya yote, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta ya afya, lakini akisaidiwa na waziri wetu Ummy, waziri makini kabisa, na naibu waziri kakangu Mollel. Tunawashukuru sana. Na mimi niungane na kamati, nawashukuru sana kwa kuja Iringa na kuona changamoto zilizopo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Tunawashukuru sana kwa ajili ya digital x-ray, scanning na ukarabati wa lile jengo la radiology ambalo mmetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 791, tunawashukuru sana. Lakini kwa ukarabati wa ICU milioni 150, tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia kwa ajili ya fedha nyingi mlizozileta kwenye hospitali yetu ya wilaya ya manispaa ya Iringa ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tunawashukuru kwa ajili ya fedha ya kituo cha afya Mkimbizi milioni 500. Tunawashukuru kwa ajili ya fedha katika kituo cha afya Ipogolo milioni 357. Tunawashukuru kwa ajili ya fedha mlizoleta kwenye zahanati zetu, zahanati ya Mkwawa milioni 50, zahanati ya Isakalilo pale milioni 150, zahanati ya Nduli milioni 50, zahanati ya Ugele milioni 50. Nawashukuru sana. Na baada ya kusema haya, changamoto zilizotokea, tunaomba muendelee kutuongezea watumishi katika hospitali yetu ya referral ya mkoa wa Iringa, na pamoja na kwamba mlishatupatia watumishi wengine karibu 26, lakini bado tuna upungufu. Mmetupatia watumishi 46 kwenye hospitali yetu ya wilaya, bado tuna upungufu. Na katika vituo vyetu vya afya, kwa mfano Mkimbizi, mmetupatia watumishi 7, tunawashukuru sana. Na kwenye zahanati watatu watatu, tunawashukuru, tunaomba muongeze. Na manispaa ya Iringa kwa geographical location yake inahudumia sio manispaa ya Iringa tu, tunahudumia jimbo la Kalenga, tunahudumia Isimani, tunahudumia Kilolo, kwa sababu watu hawawezi kupita pale mjini wakaenda kutibiwa Kilolo wakati pale kwenye kuna hospitali. Hawezi kutoka Kalenga wakapita mjini wakaenda kutibiwa Igodivaa wakati pale kuna hospitali. Hawezi kutoka Ifunda wakaja kutibiwa huko Igodivaa. Kwa hiyo location yetu tunaomba sana mtusaidie, mtuongezee kituo cha afya Kitwiru, mtuongezee kituo cha afya Igumbilo, kwa sababu huko ndiko kunakopokea watu kutoka kwenye majimbo mengine, na sisi tupo tayari, kwa sababu kwa mfano Igumbilo peke yake zahanati inahudumia zaidi ya watu 600. Sasa unaweza kuona mzigo unavyokuwa mkubwa. Kwa hiyo tunaomba ufinyu wa eneo katika hospitali ya mkoa wa Iringa ni changamoto ambayo kamati imesema. Mimi niwaombe rejeeni mapendekezo yetu na RCC ya Iringa kwamba hospitali ya wilaya ile ina eneo kubwa sana na wala pale sio mbali, hazifiki hata kilomita 6. Mnaweza mkaamua structure zenu nyingine mkaziweka pale na mkatenga kama mkoa, ili tuendelee kupata huduma za referral kwenye hospitali yetu ya mkoa, kuliko kufikiria kuihamisha pale Wizara ya Mambo ya Ndani, inaweza ikawa shida. Lakini tunaomba wataalamu wa mifupa. Mnaona geographical location ya Iringa ipo katikati pale, barabara makubwa yote yanapita pale, maajali ni mengi, kwa hiyo wote wanategemea kuja pale kwa ukaribu wake. Tunaomba sana wataalamu wa mifupa, masikio tupate, ili watu wakipata ajali kuliko kwanza kuwakimbiza Benjamini kuwapeleka Muhimbili na distance ni ndefu, basi pale tupate wataalamu wa mifupa ili waweze kusaidia. Lakini tunawashukuru kwa ajili ya wataalamu mliotuletea wanne kwa ajili ya viungo bandia kwa ajili ya wagonjwa wa ajali. Lakini mimi niwashukuru sana pia kwa kuniteua kuwa balozi wa afya ya akili Tanzania. Nakushukuru sana waziri wa afya, na naona jambo hili linaongelewa kwa mapana yake. Sasa katika huo ubalozi naomba basi wale Isanga wanatibu tiba sheria kwa ajili ya wale wenzetu wanaoonekana kule kwenye sheria walipelekwa kimakosa, kumbe ni matatizo ya afya ya akili, wanapelekwa pale kusaidiwa kutoka magereza. Wapeni basi hiyo bilioni 1 na milioni 600 walizoomba, changamoto ya kibajeti, ili waweze kuwahudumia wenzetu wenye matatizo ya afya ya akili kutoka kwenye vyombo vya sheria. Na washukuru pia kwa ajili ya Mirembe kuifanya kuwa taasisi ya afya ya akili ya nchi. Ilingane lingane basi sasa na taasisi ya afya. Tumesherehekea mwaka jana miaka 100 pale, lakini bado hapaeleweki. Ilingane na taasisi ya afya ya akili. Mheshimiwa Waziri, kama balozi nisipoongelea masuala ya afya ya akili nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu mimi mwenyewe.
Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya matatizo ya afya ya akili ni makubwa. Ninakushukuru umeweka katika vipaumbele vyako namba 6 kuimarisha huduma za afya ya akili, huduma za utangamano na tiba shufaa. Tunakushukuru sana kwamba umeingiza, lakini ipe uzito unaowezekana. Mheshimiwa Ummy, matatizo ya afya ya akili yanakuletea kosti kubwa sana kwenye vifaa tiba na matibabu. Kama WHO anasema afya ya akili ni kutojitambua, ni kushindwa kupambana na changamoto, ni kushindwa kutoa msaada kwenye jamii, ni kushindwa kufanya kazi, kuzalisha kwa faida. Hiyo ilitakiwa ipewe kipaumbele cha kwanza. Tukiwapa watu wetu wakawa na uelewa mzuri kwenye akili zao. Kwanza mimi nataka ile pre-coping kwanza. Kabla hujafikia kutupa dawa za afya ya akili, tujifunze kwanza masuala ya mambo yanayosababisha tukafikia kule kwenye kutumia dawa. Na hii tuifanyaje? Tufanye kampeni maalumu. Marekani tangu miaka ya 50 wana mwezi wa kampeni maalum kwa ajili ya masuala ya afya ya akili, na wao wanaifanya Mei. Na sisi tuchague mwezi maalum ambao tutaongelea masuala ya afya ya akili. Tutawaambia watu wafanye meditation. Tutawaambia watu mwezi huu nendeni mkafanyiwe massage. Tutawaambia watu mwezi huu walie wasiolia. Tutawaambia watu mwezi huu ni wa kusema matatizo yenu, ili watu waseme, watu walie, watu wapate nafasi ya kwenda kufanya massage, watu wapate nafasi ya kwenda kutembelea misitu, waende national parks, wakarelax akili zao, wakirudi wawe salama. Mheshimiwa Waziri, haya matatizo ya afya ya akili ndio yanakufanya wewe unakuwa na wagonjwa wengi wasio na magonjwa ya kuambukiza hospitali, unatumia fedha nyingi. Kumbe watu watakiwa kufanyiwa tu mazoezi. Watu wakishatangamana humu kwenye ndoa wakashindana, wakidundana ngumi, wanakuja kushonwa kwako wewe, wanapiga x-ray, mzigo unaongezeka kwako. Watu wakishindwa kufanya maamuzi sahihi wanawasababishia wengine pressure, ndio unapata tabu kubwa, wengine brain zina crack, ndio tunapata tabu kubwa ya kununua ma CT scan. Kumbe mambo mengine yangetibika. Hapa umetuambia umetibu watu milioni 35. Nilikuwa naongea na daktari mmoja akasema katika watu 10 wanaoenda hospitali wagonjwa watatu, 7 wote hao wameenda kwa sababu wamesababishwa tu na afya ya akili. Mtu tu mke wake kaamua kumletea tatizo kwenye nyumba, mme amefyatuka, pressure iko juu, brain amecrack, anahitaji CT scan, anahitaji vitu kama hivyo. Sasa tunatakiwa sisi tuone kwamba kampeni ya afya ya akili ndio kitu cha mwanzo kuliko vitu vingine. Ukija mimi ukaniahidi hapa leo kama Jesca mbunge, ukaniahidi kwamba chinga wa Iringa tunakwenda kuwaletea milioni 700 watengenezewe structure zao, halafu usipozeta zile fedha, mimi umenifanya niwe chizi na wale machinga wangu wote wamekuwa machizi. Hivi hatueleweki, afya zetu zimeyumba. Sasa hii kampeni ianze kwenye wizara za wenzio, wasiwe mota behind kusababisha afya za akili. Waambie mnanivurugia watu afya zao. Ahadi ziwe zinatekelezeka, mipango itekelezeke, ili watu wawe na afya nzuri. Lakini afya ya akili inakwenda kwenye masuala ya imani. Mtu akili ikishashindwa kufika mahali ikaamua jinsi ya kutatua tatizo lake, anajipeleka sasa kwenye imani potofu. Ndio kule wanafikia sasa, mtu anaambiwa ukienda ukambaka mzee, ukambaka mtoto, ukambaka dada yako, ukambaka mama yako, unapata utajiri. Sasa mwisho wa siku akibakwa wanakuja kwako, waziri wangu Ummy, wanahitaji dawa, wanahitaji huduma za afya, tunaongeza mzigo. Kwa hiyo mheshimiwa, swala hili liweke mwanzo, kampeni ifanyike kubwa ili watu wetu waelewe kwanza. Sisi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kitu cha kwanza binadamu kinachomwangamiza kiuchumi, kinachomwangamiza kisiasa, kinachomwangamiza kwenye jamii ni kukosa maarifa. Kama mtu hana understanding ya kwamba kulia ni deal, kulia kutaniponya, kwenda National Park kutembea Selous kutaniponya, anafikiri ni anasa peke yake. Inatupa shida mtu aelewe kwamba kwenda National Park sio anasa, unakwenda kufanya healing. Kwenda na watoto wako kuogelea, wakati mwingine kutembea na watoto wako polini wakasikia harufu tofauti tofauti, sauti za ndege badala ya sauti za magari peke yake, ile nayo ni healing ya kutosha.
Wewe kuendelea kusema mimi leo namtoa outing mke wako na ukasema leo simtoi mchepuko outing, namtoa mke wangu outing, umemfanyia healing, akirudi hata kusababishia matatizo ya afya ya akili. Lakini watu wanadhani ni anasa. Sasa hivi sisi mabalozi tuko well empowered, tunaweza kufundisha watu. Mheshimiwa Ummy, hapa sasa bajeti ya balozi iwepo, maana sasa hata bajeti ya balozi haipo. Sasa mambo haya Mheshimiwa Ummy nimekuwa nayafanya mwenyewe kivyangu, hayawezi kwenda kwenye upana huo. Tengeneza timu, sisi twende tukawaambie watu, tukaongee na vijana wetu, tuwaeleze hii tabia ya mtu kujiona eti mimi mwanamke lakini I'm feeling I'm a man. Yaani yeye ni mwanamke anajiona mwanaume. No, hatuangalii jinsia kwa kujihisi, tunaangalia kwa structure ulionayo, kwa physical appearance yako. Sasa leo tunaongea hapa ushoga, tunaongea sijui usagaji, kumbe watu wangekuwa vizuri tu. Hana sababu ya kujiona mwanamke, mwanaume, mwanaume, mwanamke, kwa sababu tayari akili yake ingesense tu, kwa kiungo nilichonacho mimi ni mwanamume, sina sababu ya kujiona mwanamke. Kwa kiungo nilichonacho mimi ni mwanamke, sina sababu ya kujifanya mwanaume, nitazalisha mtu.
Asante, asante Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.